Afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Simba Ahmed Ally pamoja na afisa habari na mawasiliano wa klabu ya Yanga Ali Kamwe wameitwa kwenye kamati ya maadili ya TFF kwa tuhuma za kutenda makosa ya kimaadili. Maafisa hao asubuhi ya Jumatatu Machi 3 wameripoti yalipo makao makuu ya shirikisho la soka nchini Tanzania, yani TFF, kwa ajili ya kujibu tuhuma hizo ambazo zinawakabili, yani Ali Kamwe na Ahmed Ally wameitwa kamati ya maadili ya TFF. Sasa maoni ya wadau yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na tukio hili, kitendo cha maafisa hao wa habari kuweza kuitwa kamati ya maadili ya TFF. Huyu anasema hivi, kuna makosa ya kimaadili kama kupanga matokeo wapo kimya? Huyu anahoji hivyo. Sasa sijajua ana uhakika gani hiki ambacho anakisema. Huyu mwingine anasema kwani kosa la Ali Kamwe ni kunywa supu na Ahmed Ally kujiunga misomisondo? Anahoji hivyo. Huyu mwingine anasema wangefungiwa kwanza alafu tuone, bila wao uwanjani tutakuwa hatuendi. Mimi naona ni moja ya mambo ya riziki. Huyu anauliza hivyo. Lakini huyu mwingine anasema kimeumana, akiamini kwamba makosa ambayo ameyafanya yatakwenda kuwaadhibu. Ali Kamwe ndio hana maadili, semaji hana baya. Umeona hata huyo Kamwe anavyofanya, lakini huyu inaonekana ameweza kuchagua upande, akiweza kutetea upande mmoja. Huyu mwingine anasema hii kamati mimi naona kuna maadili ya watu yanaweza kukosewa, watu waangalie mara mbili mbili aisee. Kuna watu ambao ni wachambuzi wanaleta uchochezi kuliko hawa ambao ni maafisa habari wa vilabu vyao, kwani kazi yao kubwa ambayo wanaisimamia ni hamasa zaidi, kuweza kuhamasisha mashabiki wa timu zao kuweza kujitokeza viwanjani na vitu kama hivyo. Hivyo wakiweza kupigwa spana hawa, wakipunguza kasi, pengine mwitikio na mwamko wa mashabiki kutokea uwanjani utakuwa ni mdogo kabisa na kuweza kupunguza vipato vya wachezaji, vipato vya vilabu na vitu kama hivyo, kwa sababu ukiangalia soka la Tanzania taswira ni Simba na Yanga, wakipigwa spana hawa changamoto itakuwa ni kubwa kidogo. Hayo ni baadhi ya maoni ya watu kuhusiana na kitendo cha Ali Kamwe na Ahmed Ally kuweza kuitwa kamati ya maadili ya TFF, kwa sababu wanaonekana kama kwa namna moja ama nyingine wamekiuka miiko, wamekiuka maadili. Hivyo tuweze kusubiri ni taarifa gani ambayo itatoka kuwahusu, itakuwa vile ambavyo imetoka nasi tutakuletea. Mimi naitwa Comic Cliff, msema chochote, nimesema chochote kitu kuhusu Ali Kamwe na Ahmed Ally kuitwa kamati ya maadili.